Udhibiti ubora mwanzoni ilikuwa inajulikana kama idara ya ukaguzi wa shule ambayo ilianza mwaka 1978 kwa sheria ya elimu sehemu ya 41 hadi 44 ilielezea kazi za ukaguzi wa shule kwa wakati ule, hadi ikaendelea kazi zake, na muundo wake ulikuwa kutoka Wizara ya Elimu makao makuu. Wizara yetu, idara yetu iko chini ya kamishna wa elimu ikisimamiwa na mkurugenzi wa idara yetu makao makuu. Kwa hiyo muundo wake ulikuwa unatoka Wizara ya Elimu kwenda kanda, kutoka kanda hadi wilayani, hadi mwaka 2017 ikaanzishwa idara ya udhibiti ubora wa shule ambapo iliandikwa kiunzi cha udhibiti ubora kama instrument ya kufanyia kazi. Hii ya 2017, hii kiunzi ya udhibiti ubora wa shule ilitokana na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambayo iligusia kubadilisha falsafa na mbinu za kazi za udhibiti ubora wa shule. Kwa hiyo udhibiti ubora wa shule kuanzia hapo ikapendekezwa muundo wake uwe kutoka Wizara ya Elimu kwenda mikoani na kwenda wilayani, ambayo ilipelekea hadi idara ya ukanda kuvunjwa mwaka 2024 mwezi Oktoba. Na sasa muundo wa idara ya udhibiti ubora wa shule unaanzia makao makuu Wizara ya Elimu chini ya mkurugenzi wa udhibiti ubora na kwenda mikoani na wilayani. Kwa hiyo sasa kazi zetu tunafanya katika kutoka wizarani, mikoani hadi wilayani. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi na muundo wa wizara wa idara yetu ya udhibiti ubora wa shule ulivyo. Na idara ya udhibiti ubora wa shule ni shirikishi katika utendaji wake wa kazi. Katika tunashirikisha jamii kutaka tunapoenda kufanya tathmini zetu katika shule tunawashirikisha jamii. Sasa muundo wake kwa kuwa ni kutoka wizarani, mikoani na wilayani, idara yetu inafanya kazi katika ngazi lengwa zifuatazo. Tunafanya tathmini zetu katika elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari za kawaida na amali, na elimu maalum pia tunafanyia kazi zetu zinafanyika katika tathmini zetu zinafanyika katika ngazi hizo. Pia na elimu ya katika vyuo vya ualimu tunafanya kazi zetu katika vyuo vya ualimu. Zifuatazo ni kazi za udhibiti ubora wa shule. Udhibiti ubora wa shule kazi yake kubwa ni kusimamia viwango vya ubora wa elimu nchini na kusimamia utekelezaji wa mitaala, miatasari, kumbukumbu za ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo ni kazi yetu inakita katika maeneo haya. Kwa hiyo tunafanya kazi zetu kwa kutumia kiunzi chetu ambayo ni instrument yetu ya kazi. Tunafanya kazi kwa kufuata nyanja 8. Nyanja ya kwanza ni ubora wa mtaala katika kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Nyanja namba 2, tunafanya tathmini katika ubora wa ufundishaji kwa ujifunzaji na upimaji mzuri. Nyanja namba 3 ni ubora wa uongozi na utawala. Nyanja namba 4, tunafanya tathmini katika ubora wa mazingira ya shule na athari zake kwenye ustawi, afya na usalama wa mwanafunzi. Nyanja namba 5 ni ushirikishwaji wa jamii. Na nyanja namba 6 ni nidhamu, maadili, utamaduni na uzalendo. Nyanja namba 7 ambayo tunaifanyia tathmini, ambayo ni kiunzi chetu kinapotuelekeza, ni matumizi mazuri ya teknolojia ya habari. Na kuna nyanja namba 6 nimeangalia hapo, ni kwamba pia tunahusika na kuangalia nidhamu, maadili, utamaduni na uzalendo.
Wa shule na wanafunzi. Kuna nyanja namba 8 ambayo ni mafanikio ya wanafunzi. Kwa hiyo tunafanya kazi katika maeneo haya. Labda ndugu mtangazaji, nikupitishe katika kauli mbiu yetu ya udhibiti ubora wa shule. Kauli mbiu yetu ni udhibiti ubora wa shule unaozingatia weledi, maadili na uwajibikaji kwa matokeo chanya ya ufundishaji na ujifunzaji. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Na tuna dira yetu. Dira ya udhibiti ubora ni kuwa na Mtanzania aliyeelimika, mwenye maarifa, stadi na mtazamo chanya utakaomwezesha kuchangia katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa. Namna ya kutekeleza hiyo dira, kuna dhamira. Dhamira yetu ni kuinua ubora wa elimu na mafunzo itakayowezesha kupata idadi kubwa ya Watanzania walioelimika, wenye stadi na wanaopenda kujiendeleza kielimu ili waweze kuchangia katika kufikia malengo ya maendeleo ya taifa. Hiyo ni kauli mbiu. Hiyo tulikuwa na kauli mbiu yetu, dira yetu na dhamira ni nini. Bali na kufanya tathmini katika nyanja nilizokwisha kuzitaja, idara pia inahusika katika kuandaa na kuwasilisha taarifa mbalimbali za idara kwa wadau mbalimbali. Na pia tunaangalia, tunachambua mitaala na kutoa mapendekezo ya namna ya kuboresha mahali ambapo panahitaji kuboreshwa. Kwa hiyo kazi tofauti tunayofanya kwa tathmini, pia kuwajengea walimu walioko kazini uwezo, na wale walimu wapya wanaoajiriwa na serikali tunawajengea uwezo ili waweze kuendana na mabadiliko mbalimbali yanayoendelea kufanyika katika elimu. Kwa hiyo ni baadhi ya kazi zetu, na idara yetu inafanya kazi kisekta. Sisi tunashirikiana na idara zote, idara ya elimu msingi, idara ya elimu sekondari na vyuo vya ualimu, na tunashirikiana pia na ofisi ya afisa elimu wa mkoa katika kusimamia elimu na katika kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya namna gani ya kuboresha na kuleta mafanikio makubwa, na elimu hii iwe na mafanikio makubwa. Na lengo letu ni kumlenga mwanafunzi, mwanafunzi awe kiini cha ujifunzaji.
Tunakwenda sasa kwenye mtaala mpya. Mmejiandaaje katika kuhakikisha kwamba mnadhibiti na kuhakikisha kwamba kiwango cha elimu kinakuwa bora zaidi?
Tumejiandaa kimkakati. Jambo la kwanza ni kuwawezesha walimu katika shule zote kutokana na mabadiliko au maboresho yaliyofanyika kwenye mtaala wetu, na tumekwisha kuagiza hiki nani mtaala ulioboreshwa tumeshatuma kwenye makundi ya wakuu wa shule ambao na walimu wameshapitishwa katika kozi mbalimbali katika kila kata. Tumewajengea uwezo na namna ya kuandaa kumbukumbu mbalimbali za ufundishaji ziendane na mtaala huu ulioboreshwa. Kwa hiyo tumeshawajengea uwezo na wakuu wa shule tayari tumeshawatumia mtaala huu ulioboreshwa na tumewaelekeza waubandike katika bao za matangazo ili na wazazi waweze kusoma na waweze kuwaelekeza watoto wao namna gani mtoto anapoingia sekondari, elimu ya amali ipi achukue, achukue fani ipi ili iweze kumsaidia atakapokuwa amemaliza kidato cha 4 na atakapokuwa katika jamii aweze kujitegemea.
Lakini pamoja na kuwepo kwa mtaala huu, bado kuna changamoto ya walimu. Kwa mfano katika somo la biashara, hili mnaliangalia kwa jicho gani?
Na hili tunalifanyia kazi kwa namna ya pekee wizara yetu kwa kushirikiana na ofisi na Wizara ya Fedha. Tunategemea serikali imeshaagiza kuajiri walimu wa masomo hayo. Imeshatolewa mara ya tangazo mara ya kwanza, na baadhi sasa waliokwisha ajiriwa juzi walifanywa interview mwezi huu uliopita, nafikiri walifanywa interview na tayari walimu kadhaa wamesharipoti, wameenda kujiandaa kwa ajili ya kurudi vituoni kuanza na kuendelea na kazi. Na serikali imetangaza tena ajira 1300 na kadhaa kwa ajili ya kukaba Nafasi hii ya somo la biashara ambayo sasa imekuwa somo la lazima kwa sekondari ya chini. Labda nikupitishe kidogo katika mtaala ulioboreshwa, muundo wake ukoje? Muundo wa elimu wa mtaala ulioboreshwa. Sasa hivi mwanafunzi anaanza darasa la kwanza akiwa na miaka 6 na atamaliza darasa la 6 badala ya darasa la 7. Kwa hiyo darasa la 7 imefutwa na mtaala huu umekwisha kuanza kufanya kazi, na wanafunzi wa kwanza kwa shule za msingi wako darasa la 4 sasa hivi ambao watamaliza nafikiri 2027. Wanafunzi hao wataingia moja kwa moja. Mwanafunzi akianza kuanzia darasa la kwanza atamaliza darasa la 6, wote wataingia sekondari. Na wakiingia sekondari, na kuna mkondo wa amali ambao mkondo wa amali utakuwa na ufundi na ufundi stadi. Kwa hiyo wanafunzi hao watasoma kwa miaka 4 kwenye kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Kutakuwa wanaosoma elimu ya jumla na kutakao kuwa wanasoma elimu ya amali. Kwa hiyo wakifika form 4, watoto wanafunzi hawa, huyu wa amali atakuwa na masomo ya lazima ambayo atayasoma, ambayo yatakuwa yanatokana na Taasisi ya Elimu Tanzania. Na wakati huo mkondo wa amali atasoma pia na masomo ambayo yanatokana na NACTE VET ambayo ya VETA. Kwa hiyo atakapokuwa anamaliza kidato cha 4 atakuwa na vyeti viwili, cheti cha baraza la mitihani, atakuwa na cheti cha VET, NACTE VET. Kwa hiyo wakimaliza hiyo ni sekondari ya chini, form 1 to form 4. Sasa mwanafunzi yule amali akifika form 4, kwa sababu alikuwa na masomo ya jumla, tunasema ni nyumbufu, anaweza kwenda kusoma form 5 na form 6 kwa akarudi kwenye mkondo wa jumla. Ila yule wa mkondo wa jumla hawezi kwenda kwenye mkondo wa amali akifika form 5 na 6. Kwa hiyo awamu sekondari ya juu kutakuwa na wanafunzi wanaosoma elimu ya jumla ambayo ni miaka 2, na kutakao kuwa wanasoma elimu ya amali ufundi sanifu miaka 3.
Sasa kwa halmashauri yako, mwisho kabisa, mmejipangaje katika hili?
Kwa halmashauri yetu tumejipanga kwa utaratibu sasa kuanza kwanza kutoa elimu kwa jamii na kwamba mabadiliko yaliyoko yanakwenda kasi na wanafunzi wanatakiwa wakifika 2027 kuna watakaomaliza form 1 moja kwa moja wataingia sekondari na wanatakiwa waanze kuchagua. Kitu cha msingi kwanza kuipa jamii elimu, na tunashukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, miundo mbinu katika shule zinaendelea kuimarishwa, zinaanza kujengwa madarasa, na ili kuweza population itakayotoka 2027 ili iweze kuweza kuthibitiwa. Na sisi tunaendelea kutoa elimu kwa jamii na tunaendelea kuwaelimisha katika maeneo tofauti ili waweze kuendana na mabadiliko yaliyopo.
Tamko la mwisho kwa ofisi yako, ambapo wengi wamekuwa hawaitambui vizuri labda majukumu yake na kazi zake, na pia jamii imekuwa kidogo na tafsiri tofauti kwamba yani hawaitambui kwa ujumla. Nini kauli yenu kwao?
Sisi tunawaalika kwanza idara hii waifahamu kuwa inafanya kazi kubwa katika jamii na katika kusaidia walimu wetu kuwa na mbinu bora katika ufundishaji. Idara hii inasaidia katika kuelekeza utawala na uongozi wa shule utakavyokuwa. Kwa hiyo jamii tunaalika kwamba ofisi yetu, idara yetu ni idara shirikishi. Tunawaalika watakapokuwa na jambo lolote ambalo wanaliona katika jamii au katika mashule haiendi vizuri, tunawakaribisha ofisini kwetu watuletee ili sisi tuweze kulifanyia kazi, kuweza kuifuatilia na tuweze kuleta kiwango cha elimu kiendelee kuwa bora zaidi katika nchi yetu na katika halmashauri yetu.